Mwingine anaitwa Norbert Jara Komora, mwingine anaitwa Fred Mbithi, mwingine anaitwa Gideon Sirai na yule wa mwisho anaitwa Adha Omondi Bunde. Wawili wamestaafu, wengine ni ma DC ambao wanaendelea pia kuhudumia taifa hili. Nimehudumu kama DO katika sehemu mbalimbali za Kenya, alafu baadaye nikaenda kuwa PA wa waziri John Michuki wakati alikuwa anasimamia masuala ya utawala na pia katika masuala ya usalama katika taifa la Kenya kuanzia mwaka wa 2005 mpaka mwaka wa 2008 baada ya post election violence ndio nikatoka pale. Na just to mention, wakati nilikuwa na mzee John Michuki, kuna mambo mengi sana ambayo nilijifunza kwake, haswa mambo ya utendaji kazi. Tulikuwa tunaingia kwa ofisi mapema sana. Alikuwa mzee lakini alikuwa mtu wa kwanza kuingia kwa ofisi na tulikuwa tunafanya kazi mpaka usiku. Saa 3 ndio tunatoka kwa ofisi na ilikuwa throughout. Zile ma circulars zilikuwa kutoka katika ofisi, those press statements, wakati huo mimi ndio nilikuwa naziandika. Na yule mzee alikuwa hata kama ameweka koma mahali ambapo hapastahili ana correct. Alikuwa mtu ambaye alikuwa very very particular. Alikuwa mtu ambaye alikuwa ameweka discipline, na katika huduma ya afya ya umma alikuwa ameweka masuala ya wananchi mbele sana. Na mambo mengi sana ambayo nilijifunza kwake yamenisaidia mpaka sasa. Mambo ya kusema uongo, Mheshimiwa Michuki hakuwa anajua. He didn't know. Hata kama maisha yake ilikuwa inategemea yeye kudanganya, hangeweza kutamka neno la uongo. Maana alikuwa anasema kwamba kusema uongo ni utoto. Na kwa hivyo nilijifunza mambo mengi kwake. Alikuwa mzee miaka yangu na yake, mimi nilikuwa kama umri wake ilikuwa ni nusu yangu, ilikuwa ni nusu yake, lakini tulikuwa na ile rapport ambayo ilikuwa kubwa sana. Actually kulifika mahali katika ofisi yote mimi nilikuwa naweza andika kitu ikuwe ni memo ama speech, Michuki assign bila kusoma. The only one alikuwa ameniamini kiasi hiyo, na mimi nashukuru sana, maana nilijifunza mambo mengi sana, mambo ya kukua firm na kutoleta mzaha katika masuala ya umma. Mimi nilijifunza kwake, na ni mtu ambaye alikuwa anafanya watu wote wana believe mambo ya wana belong, mambo ya ukabila ya hakuwa anajua. Kulikuwa na wengine wananungunika, mbona huyu jamaa ametoka sehemu zingine, mbona PA, mbona West, oh, watu wakitoka nyumbani, huyu jamaa ajue lugha ya huko. Hizo vitu ya kutilia maanani. Jamaa walikuwa wanaletwa, wanakaa kidogo, wanaenda tu. Kwa vile kazi ilikuwa inafanyika hapa ilikuwa inataka kila mtu ambaye anajitolea. Kwa hivyo nashukuru sana sana ile miaka karibu 3 nilikuwa PA wake, nashukuru. Na baadaye pia nikapelekwa kuwa DC kule Murang'a. Wakati nilitoka kuwa PA nikaenda kuwa DC kule Murang'a, na kule pia tukafanya kazi. Nikatoka pale nikakuja Kamkunji kule Nairobi pia kama DC, alafu baadaye nikaenda kuwa county commissioner kule Isiolo na baadaye Narok. So nikitoka Narok ndio nikaja hapa, tumefanya kazi kuanzia 2019 mpaka.